Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Pudeciana Kikwembe kama ifuatavyo. Swali la kwanza, serikali kwamba kwanza tuna kituo chetu cha utafiti cha Mlingano Tanga ambao tumekipa jukumu mahususi kwa ajili ya utafiti wa udongo, kuangalia afya ya udongo na tabaka ya udongo ili kufahamu kwamba udongo wa sehemu husika unakubali mazao gani, una upungufu wa virutubisho vya ardhi vya mbolea kiasi gani, ili kwamba sasa kumwelekeza mkulima kulima kutokana na ikolojia ya eneo lake na mazao yanayokubali kutokana na ardhi ile. Kazi hiyo tumeshamaliza ya awali kwenye mikoa zaidi ya 16 na sasa hivi pia tumetambulisha maabara yetu kama chuo pale SUA na chuo cha Kibaha TARI kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo niwahamasishe wakulima wote kuchukua nafasi hii pindi kwamba kwenye kilimo cha biashara ni vizuri kufanya utafiti wa udongo kabla ya kulima kwa sababu ardhi imeshachakaa sana. Swali lake la pili kuhusu mkakati wa serikali tuliokuwa nao kwa ajili ya kutambulisha mazao ya biashara katika mikoa ya nyanda za juu hususan katika mkoa huu wa Katavi. Kwanza nimwambie kwamba ni swali zuri sana la Mheshimiwa mbunge na ni mkakati wa serikali sasa hivi kuwatengenezea wakulima kuwa na kiinua mgongo wakati wanapofikisha miaka zaidi ya 60, kwa sababu kuendelea kulima mazao muda mfupi, mahindi na mpunga, maana yake ni kuwalazimisha wakulima kulima mpaka kufa. Katika mipango hii ya serikali katika mkoa wake wa Katavi, mwaka huu tumeshaanza kuzalisha miche zaidi ya 600,000 ya korosho na tumeshagawa sasa hivi katika wilaya Tanganyika miche zaidi ya 250,000, na tarehe 8 mwezi huu tunakwenda kugawa miche iliyobaki ya korosho zaidi ya 350,000 katika wilaya zote za mkoa wa Katavi, ili sasa kutambulisha na kuhamasisha wakulima hawa wakalima mazao muda mrefu. Lakini la pili, vile vile mwaka huu tumegawa zaidi ya miche 800,000 ya kahawa katika mkoa huo wa Katavi, na mwaka huu unaokuja katika bajeti tumepanga uzalishaji wa kuzalisha miche 1 milioni ya kahawa, miche 1 milioni ya korosho na miche 1 milioni ya maparachichi ili kwenda kuipanda katika mkoa huo wa Katavi. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.